Wangu. Rabakata rabababababa. Nakutamani zaidi, nakutamani zaidi, nakutamani zaidi. Iko mito ya maji yaliyo hai mahali hapa. Hallelujah. Oh yes. Mandaraboseke. Riba baba baba. Ramayanda rabasaka. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Rama Santara, Rema Santa Rabaya. Rikabakataraba. Rebobobo Sakaraba. Hallelujah. Rimayanda Raboseke. Jimimine. Jimimine, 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 jimimine mtu wa Mungu. Jimimine mbele za Bwana Yesu. Ha. Rabababa. Remokotosaka. Rikabayanta rabaya. Remayanda rabosika. Yekerebo sakaraba. Ikarabayanda rabo. Ramayanda rabosika. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Bwana wangu na Mwokozi. Mvua ya baraka na inyeshe. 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 Yesu. Yesu.
Niko hapa, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi.
Mungu wangu.
Hallelujah,
Mtu wa Mungu jimimine.
hallelujah, hallelujah,
Roho wa Bwana yuko hapa.
hallelujah,
Roho wa Bwana yuko mahali hapa mchana wa leo. Ha!
hallelujah.
Hey!
Asante Yesu. Hallelujah,
Mbingu zimefunguka mchana wa leo.
hallelujah, hallelujah.
Oh, Baba.
Pokea sifa Bwana.
Riba baba ya ndereko sitare
Asante Yesu. Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana.
Shandara bo sete.
Hallelujah.
Maisha yenu yanakarabatiwa sahihi.
Mfalme.
Kuna watu roho za ukoo ambazo zimefuatilia maisha yako siku nyingi, saa hii zinaondoka, maagano yanaachia. Linasimama agano la damu ya Yesu, linasimama agano la damu ya Yesu, linasimama agano la damu ya Yesu aliye hai. Mungu wangu na Mwokozi, my, my, my. Rakasaka, rakasaka, kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu, moto upite, moto upite, kiti kwa kiti, mtu kwa mtu, moto, moto, moto. Bado operation inaendelea. Shika tu mikono huku na huku, saidia, saidia hao watu mara moja. Operation inaendelea, malaika wanapita, wanagusa maisha ya watu. Oh, baraka ya Bwana iko hapa mchana.
Hapa mchana wa leo, baraka ya Bwana iko mahali hapa mchana wa leo. Ha! Mama rakasaka, liko wimbi lingine. Mungu yuko tayari kuachilia wimbi lingine. Shika hiyo mikono, inua juu. Tayari, kaa tayari, anza kupokea sasa.
Yes.
Moto, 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 fire!
Mashemasi mtusaidia kuwaweka watu mbali na spika. Wale mnaowaleta mbele muwaweke mbali na spika.
Rema yanda rebosaka. Baba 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 yanda rararabo. Riba baba baba baba. Msaidie, msaidie, msaidie weke. Reke sakarabo bobo. Reke sekereba. Rema yanda rarabo. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Yesu wa Nazareti abariki maisha yako, afungue maisha yako, akupake mafuta ya huduma, afungue macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Jesus. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Ramokota rebo satarabobobo. Rababababa zantaraba. Sante Bwana, Sante Bwana, Sante Bwana.
Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme.
Mungu juu ya maisha yako. Mungu akufunike kuanzia leo. Kipekee, kipekee, kipekee. Uweza wa Roho Mtakatifu ushuke juu yako, ushuke juu yako. Rabokotoko zonto reba kanto riba kanta rebobobo, mwili mzima, nguvu ya Mungu mbele, moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, moto wa Roho Mtakatifu katika kila eneo la maisha yako, jina la Yesu Kristo. Kujua kama kuna mtu ulikuwa unaumwa na sasa umepokea uponyaji. Wakati maombi yanaendelea, unaona ile shida uliyokuwa nayo imeisha. Kama kuna mtu aina hiyo, inua mkono wako juu kabisa nione. Naomba uje hapa mbele. Wewe ambaye ulikuwa unaumwa na sasa umepona, njoo hapa mbele mara moja. Usimame hapo. Hapa mbele mara moja, simama nyuma yangu hapa. Nataka tupokee shuhuda mbili tatu. Haleluya. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Njoo, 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 njoo madhabahuni. Oh Bwana. Na ulikuwa unasumbuliwa na tatizo gani tangu lini na kile ambacho Mungu amekufanyia leo? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Flavian Makele. Nilikuwa na tatizo la uvimbe mshipa ulinisumbua tangu mwaka juzi, na wakati unaendelea na huduma palikuwa kama pamevimba, lakini wakati tunaendelea na maombi nimeona mkono wa Mungu, sasa sisikii maumivu.
Uvimbe umeyeyuka wote.
Uvimbe umeyeyuka.
Piga kelele kwa Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba baada ya ibada atachukua ushuhuda wako. Ubarikiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Martha, nasoma chuo cha Western Tanganyika College. Tangu mwaka 2016 nilivyokuwa walevo,
Maumivu hayapo tena. Nani ampe Yesu makofi mazuri mchana wa leo? Karibu, unaweza kwenda kukaa. Karibu mama yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na shida ya mifupa kuuma, lakini
Tangu lini?
nina muda mrefu, nina miaka ya kutosha, na nilienda kwa Daktari Rema wiki iliyopita, na kabla sijanunua dawa ikaanza semina hii.
Yeah.
Kwa hiyo uponyaji huu nilianza kupokea siku ya Jumatano.
Wow.
Wakati naomba niliona kuna mwanga kama mwali wa moto unapita kutoka kwako na kwangu.
Yeah. Yeah. Sawa.
Nikafumbua macho nikasema, huyu mpiga picha ananipiga mimi peke yangu, lakini kumbe ni uponyaji.
Hallelujah.
Nilipokuja leo nilikuwa nasikia bado kama nina maumivu kidogo, lakini nikasema Mungu ameniponya. Kwa hiyo wakati tunaomba nilikuwa niliweka nadhiri kwamba utakaporudi hata mwakani nisipopata nafasi ya kusema leo, lakini nitalisema tena. Kwa hiyo zile dawa sijanunua na ninasikia uponyaji kabisa.
Maumivu hayapo tena.
Sisikii kabisa maumivu.
Yesu anayeponya mifupa, mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Violet Moshi. Ninaugua muda, nimekaa sasa hivi ni miezi 6, sukari inaniandama sana. Kila nikijicheki ni sukari tu. Hata juzi daktari akaniambia atanibadilisha dawa. Watu wa Mungu, nilipofika mahali hapa nimejisikia nafuu ya kutosha. Nimejisikia nafuu ya kutosha. Kuna kitu kimenigusa hapa kichwani, nikasikia nafuu kabisa.
Yeah.
Watu wa Mungu, namshukuru sana Mungu kwa mahali hapa.
Hallelujah. Piga kelele kwa Yesu Masia aliye hai. Amen. Ubarikiwe sana mama. Hallelujah. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipima shida ya moyo toka mwaka 2014. Nimepima tena mwaka huu nikapata shida ya sukari, lakini tena nikaambiwa nina uvimbe tena katika uzazi wangu. Juzi nikasikia nimeponywa, lakini nasikia siwezi kusema chochote. Nilikuwa na shida, siwezi kulala, vidole hivi vya katikati hivi viwili vinakufa ganzi kabisa, vinaingia mpaka huko kwenye moyo, kwa hiyo nilikuwa sipati usingizi. Ikifika saa 8 mimi ni wa kuhangaika, ni wa kusumbuka. Lakini toka ile juzi, toka nilipoombewa mpaka sasa ninalala vizuri. Nimesikia kwenye maombi haya kama mtu yuko na karabati huku chini, huku nasikia moto unapita huko.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni ishara kwamba Yesu amefungua pia, sina uvimbe ndani ya tumbo langu.
Piga kelele kwa Yesu aliye hai.
Moyo umeponywa kwa jina la Yesu. Niko mzima, sina sukari kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Ubarikiwe. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Amina Charles. Nilikuwa nasumbuliwa na ganzi mwili mzima.
Ganzi mwili mzima.
Ndiyo.
Tangu lini?
Toka nimejifungua mtoto wangu. Nasumbuliwa na ganzi kuanzia huku juu mpaka chini. Lakini wakati unaanza kuomba, nilisikia kama kuna vitu vinaingia mwilini mwangu, nikadondoka nikaishiwa nguvu. Lakini nimelala hapo nimeamka, nimejisikia vizuri, nipo vizuri.
Hamna ganzi tena. Piga kelele kwa Yesu Masia. Karibu mtoto.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Elia Jacob. Nilikuwa nasumbuliwa na miguu, nilikuwa nikitembea na kuchoka. Namshukuru Mungu wangu nimepona.
Sasa hivi na nguvu. Makofi kwa Bwana Yesu. Dogo ameponywa miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa David, nilikuwa na tatizo la kusumbuliwa kwa mkanguka.
Amina.
Kwa uwezo wa Mungu nimepona na hata kuna mastimu watoto wananiombea. Uwezo wa Mungu nimepona.
Ubarikiwe sana. Makofi kwa Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Naitwa Silvanus Stanford. Nilikuwa nasumbuliwa tumbo.
Sawa.
Ukawa una tumbo kama vile moto unawaka. Unaomba, nimesikia kitu kama kinabana afu kimeachia.
Sawa. Na huo moto haupo tena.
Bwana asifiwe sana. Hapo.
Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Karibu dada yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kumshukuru Mungu tangu semina ilipoanza. Nilikuwa nasumbuliwa na mguu siku nyingi sana, muda mrefu. Nikitembea siwezi kutikisa vidole. Kwa imani tu natembea, lakini nikitikisa vidole vinakataa. Nikitembea kama vile nimeparalyze, nakanyaga kwa mamlaka. Lakini tangia semina ilipoanza nilikuwa natamani kusimama kushuhudia na kumtangazia Yesu ushindi. Leo nimemtangazia shetani ameshindwa, na kanyaga vidole na tikisa. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Piga kelele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Mwakoa Moshi. Nimetokea kwenye Kutoa shuhuda kama siku ya leo. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, yaani hali ya hewa ikibadilika nasikia tumbo lina. Namwambia mume wangu, mimi naposikia hali ya hewa ikiwa hivi nasikia baridi tumboni. Hata asubuhi ya leo nimeamka nikamwambia mume wangu, mimi yani hali ya hewa nasikia tumbo, nikisikia hali ya hewa inakuwa mbaya nasikia tumbo. Leo wakati mtumishi anaomba nimepokea mjiza wa kufunguliwa tumbo.
Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu.
Naomba pale nikasikia mtumishi wa Mungu ananishika kichwani, nikasikia hali ya mwili kusisimka. Baada ya hapo nikasikia kuna mtu kama vile amefunga kamba tumboni, nasikia mtu anavuta tumbo, anavuta tumbo kama vile kuna kamba. Tumbo limepona kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Karibu.
Bwana asifiwe. Ni kumbe moto unaposhuka unagusa sehemu zote mpaka machoni na vioni. Wakati tuko hapa, mtumishi wa Mungu anaenda kushuhudia habari za uponyaji. Mimi nikapata message mfululizo za mtoto wangu asoma Tumaini University, mpaka zinatisha, natetemeka, naogopa. Lakini nilipotoka nje ili niwasiliane naye, nikawa nalia mbele za Mungu, namwambia Mungu, hebu moto mtumishi anaosema umguse huko huko chuoni alipo. Ameniandikia message ya mwisho akaniambia, sasa baba, niombeni maombi, sasa naenda kumaliza. Mambo yalikuwa magumu sana, tumbo linanikata, nataka kufa, lakini nikamwambia moto huo ana mtumishi anaonena hapa, ukutane ghafla tu, nataka kuingia ndani tu hapa, moto kaanza kugusa kule kule aliko, akasema nasikia kufunguliwa ghafla, na amekufunguliwa ghafla.
Yeah. Haleluya. Yuko sawa kabisa.
Ananiambia
Piga makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Barikiwe sana. Amina. Sogeza maiki.
Kwa jina naitwa Veronica Joyce. Mimi ilikuwa siku ya Alhamisi, kwenye yale maombi tuliyoshikana mikono, kila mmoja shike mwenzake.
Sogeza maiki kidogo.
Moto uliwaka tumboni pande mbili. Hakika nilisikia baridi sana, nguo kidogo nikaroana. Nilivyokushika hivi nikamwachia mkono, nilimwaga maji kinywani mwangu yalitoka maji mara moja, nikashika kukuta hakuna aliyeniona. Nimeinua kumshuhudia Mungu matendo yake makuu. Sikujijua mimi kwamba natembea ni mgonjwa, kumbe kulikuwa na shida ndani yangu. Niliona maji yamemwagika mara moja tu na nikawa mzima.
Ukawa huru kabisa.
Mungu kwa shetani ameshindwa, ameaibika, ni mzima. Bwana wabariki.
Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai.